Kumbe maandiko zote zilizokuwa zinatabiri kwamba kuna manabii wa uongo watatokea, kuna manabii wa uongo watatokea, watatoa pepo kwa jina la Yesu, wanampachikia hapo Mtume Muhammad bure tu. Ni chuki ambazo hazina kichwa, hazina miguu. Kwa sababu ndugu zetu hasa waalimu wa Kikristo wameisha pandikiza chuki dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, chuki ambayo haina uthibitisho wenyewe, chuki ambayo haina kichwa na miguu, haina vigezo vya kuwafanya wao wamkatae Bwana Mtume Muhammad. Ni chuki tu ya bure. Unamtia hapo Mtume Muhammad kwamba nabii wa uongo kwa maandiko hiyo, kwa kigezo gani? Kigezo kipi? Kitabu kinasema hao manabii uongo, kinataja kabisa ni wale wenye kujitangaza wa Kristo. Endelea.
Siku nyingine tunakaa na mwalimu wa dini ya Kiislamu Ustadhi Kesedee. Leo tutakuwa tunaongelea mada ya Mtume Muhammad kutabiriwa ndani ya Biblia, kwa sababu Waislamu wengi wamekuwa wakisema kwamba ametabiriwa ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia hii ambayo wanaisoma Wakristo kuna Mtume Muhammad, lakini Wakristo wengi wakiwemo wachungaji wanasema mtume hajatabiriwa mle ndani ya Biblia. Huwa wanatoa tu andiko moja, sijajua nyinyi wao mnalichukuliaje lile andiko la Wagalatia ambalo linaonyesha kwamba watakuja mitume wa uongo. Kwa hiyo wanamweka hapo kwamba huyo atakayefundisha injili ambayo ipo tofauti na hii basi naye na alaaniwa, wanamweka huko mtume. Lakini zile tabiri zingine zote Wakristo wamekuwa wakizikataa. Nikasema leo tukifanya hiki kipindi, mwalimu utusaidie, kwa sababu ni maombi ya watu wengi sana wanataka kujua, uwafundishe wewe mwalimu Kesedee uwafundishe kumuonyesha mtume ndani ya Biblia. Karibu sana na habari za leo.
Salama, si tunamshukuru Mungu. Kabla ya yote nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu wa Kristo tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Ndugu simulizi, kwa swali lako hilo ni nzuri, ni nzuri. Alafu jambo hilo ni jambo ambalo liko mtandaoni kwa sasa tena kwa wingi kabisa, na linazungumziwa sana sana sana, hasa na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Walimu wa Kikristo huwa wanadai kwamba Mtume Muhammad si mtume wa Mungu kama unavyotoka kuongea.
Ndio.
Hilo silipingi, ni kweli kabisa wanalizungumza. Lakini kiutaalamu na kielimu wanalizungumza pasina kufahamu.
Okay.
Ukiweza kuwasikiliza kwa makini yale wanayozungumzia kama hoja ya kumkataa Bwana Mtume Muhammad, kwa mtu aliyefanya uchunguzi, hakuna kigezo chochote walichotumia kikawa sababu ya kwamba Muhammad si mtume wa Mungu. Kama hicho kigezo unachokitoa kwamba kuna maandiko yanatabiri manabii wa uongo baada ya Bwana Yesu, kuna maeneo inatabiriwa kama kutatokea manabii wa uongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Andiko hiyo si kwa Galatia.
Okay.
Andiko hilo liko kwenye kitabu cha Mathayo sehemu nyingi sana.
Ndio.
Kuna Mathayo 24, 20 kuanzia 23 na kuenda mpaka 25.
Ndio. Okay. Mathayo 24. Sawa. Mstari wa 25 anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara tu baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka kutoka mbinguni.
Hiyo inatosha.
Sawa.
Hiyo ni andiko ya kwanza. Andiko ya pili ya Yesu kutabiri manabii wa uongo ni Mathayo 24 kuanzia 3 mpaka 4.
3.
Ingine hiyo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu, nawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Unasikia? Hiyo ni moja katika andiko la pili linalodai kwamba Yesu ametabiri manabii wa uongo.
Wa uongo.
Andiko la tatu, Mathayo 7:21 mpaka 23.
Sawa. 7 anasema 21, si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Naam. Kiufupi ni kwamba Maandiko yako mengi zinazotabiriwa manabii wa uongo, andiko ziko nyingi, lakini wanapompachika Bwana Mtume Muhammad ni chuki dhidi ya mtume, ni chuki dhidi ya Uislamu.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa kigezo kipi wanachompachikia Bwana Mtume Muhammad?
Ndio.
Hawana hata andiko lolote linalowapa ruhusa, linapowapa uhaki kwamba huyu mojawapo katika wale wanaotabiriwa manabii wa uongo ni Mtume Muhammad.
Okay.
Hakuna, ndugu yangu.
Okay.
Lakini kabla tujaingia kwa Bwana Mtume Muhammad, kwanza nataka nichambue maandiko hizo zinazowatabiri manabii wa uongo kabla ya kuingia kwa utabiri wa Bwana Mtume Muhammad.
Ndio. Okay. Ndio.
Ni wanani hao wanaotabiriwa kama manabii wa uongo?
Ndio.
Wasimpachiki mtume hapo. Unaona bana, kwa kigezo kipi?
Okay.
Lakini tusomee andiko la kwanza.
Ndio.
Wanasema kama Yesu anasema, na watahadharisheni kabla haijatokea kwamba kutakuja manabii wa uongo.
Ndio. Ndio.
Kama Yesu anasema manabii wa uongo watatokea, ni Mungu anamfunulia kumuonesha kama baada yake kuna manabii wanaweza wakatokea wa uongo.
Ndio.
Akiwa na maana kwamba mtawatambua kwa matendo yao, maana yake mtawatambua kwa matendo yao.
Sawa.
Anaposema matunda yao, anakusudia matendo yao na ufundishaji wao.
Okay.
Ufundishaji wao ukiendana sawa na manabii, ukiendana sawa na vitabu vya Mungu, moja kwa moja huyu atakuwa ni nabii wa kweli. Lakini ufundishaji wao ukienda kinyume na manabii, kinyume na vitabu vya manabii, huyo nabii atakuwa ni mwongo. Ndio maana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao.
Okay.
Lakini tuwatafute hao kabla ya kwenda kwa utabiri wa Mtume Muhammad, tuone kama mtume yuko hapo au hayuko. Sijui unasemaje kwa hilo.
Sawa, tutawatafuta, lakini nitaka nikupe kabisa lile andiko ambalo wao huwa wanalitumia kumtumia Mtume Muhammad. Wanasema kwenye Galatia 1 mstari wa 9 ambao unasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe.
Asante.
Wao huwa wanaona kama mtume alivyokuja na Qur'ani alikuja na injili ambayo ni kinyume na ile ambayo walikuwa tayari wameshaipokea wao.
Sawa sawa. Sasa andiko hiyo ni andiko nzuri.
Ndiyo.
Ikiwa kama wanampachika Mtume Muhammad kwamba mtume alikuja na injili ya uongo kinyume na hiyo, sasa tuone alichokisema Paulo katika andiko hilo.
Kinyume na hii. Ndiyo.
Rudilia andiko hilo lo.
Ndiyo. Sawa. Anasema mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe.
Mstari wa 9. Na alaaniwe.
Ndiyo.
Hapo Mtume Muhammad hayupo.
Ndiyo.
Hakuna kigezo chochote ambacho kinamtia Mtume Muhammad.
Okay.
Sasa atakayepokea injili kama hiyo mliopokea alaaniwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hatujajua injili hiyo inayokusudiwa hapo ni injili gani, kwa sababu ukisoma Marko 1:14 Yesu amekuja na injili yake.
Ndiyo.
Soma andiko hilo
Marko 1:14.
14.
Sawa, anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Unaona bana, akihubiri habari njema ya Mungu. Biblia inasema, ingine inasema akahubiri injili. Endelea.
Okay, mstari wa 15, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Aha, unaona bana, hiyo ni injili Yesu amekuja nayo. Lakini la ajabu zaidi, baada ya kuondoka Paulo akatokea.
Ndiyo.
Alipotokea Paulo nini alisema? 2:8 Timotheo wa kwanza.
2:8 Timotheo wa kwanza. Mkumbuke Kristo aliyefufuka katika wafu na uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu.
Unasikia hapo ndugu yangu? Paulo naye anasema na yeye yuko na injili yake.
Okay.
Sasa tukirudi pale kwa Galatia 1:9, Paulo anasema atakayekuja na injili kinyume na injili mlioipokea.
Ndiyo. Kinyume na hii.
Injili gani walioipokea? Kwa sababu tunaona Yesu amekuja na injili yake na Paulo amekuja na injili yake. Injili zinakuwa hizi, haijulikani injili gani inayolengwa hapo, kwamba ikitokea kinyume na injili mliopokea, ni injili ipi ambayo walipokea ambayo itakuwa ni kinyume na yule anayekuja nayo.
Mbili.
Hapo tumechanganyikiwa kwa sababu injili inakuwa mbili.
Sawa.
Lakini sasa itabidi tuwatafute hao waliokuja na injili kinyume na injili iliyokuwa kinyume na Yesu, tuone kama Mtume Muhammad atakuwa hapo.
Sawa.
Sasa tunasoma Mathayo 23:23.
Tusomee Mathayo 23:23. Tunataka kutafuta kielimu watu wapate kufahamu, wasikurupuki tu kusema kwamba alipokuja Mtume Muhammad alikuja na injili ya uongo. Mtume hayuko hapo, wala hakuna hata vigezo vya kumwingiza Bwana Mtume Muhammad.
Sawa.
Sasa mimi kwa elimu ya Biblia na utafiti nataka tumtafute hao waliokuja na injili kinyume na injili iliyokuwa sahihi. 23:23 Mathayo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Ruka 13. Umesoma 23, sasa usome 13.
Hapa hapa.
23:13.
Sawa. 13 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Sasa soma Biblia na tafsiri yake.
Okay.
Usome kifungo cha 3 na kifungo cha 5.
Tafsiri.
Wanatafsiri nini? Biblia inasema nini kuhusikana na hao waandishi?
Yesu anaelezea tabia ya walimu wa uongo na wahubiri kuwa watumishi ambao wanatafuta umaarufu, kuonekana watu wa maana na kutambuliwa na wengine, wanaopenda kuheshimiwa na ambao huwafungia watu ufalme wa mbinguni kwa ajili yao, kwa injili yao iliyopotoka.
Unaona?
Ndiyo.
Kuna watu wamejitokeza na injili yao ya uongo iliyopotoka. Hapo ni wakati Paulo yuko, Yesu alikuwa anazungumza, Mtume Muhammad hajafika. Lakini inaonekana kabla ya mtume kuna injili imejitokeza iliyopotoka. Hatujajua wa responsable, wasimamizi wa injili hiyo iliyopotoka ni kina nani. Endelea.
Biblia inaagiza waumini wawe macho na viongozi kama hao wenye imani zinazopotosha. Wahesabuni kama watu wasioamini na mkatae kuzitegemeza huduma zao au kuwa na ushirika nao.
Aha. Umemaliza kifungo cha 3.
Hiki ni cha pili, alafu naenda cha tatu, cha tano,
Uende cha 5 sasa. Kifungo cha 5, cha 3. Kifungo cha 3 hii, soma sasa kifungo cha 5.
3, 4, 5.
Hii cha 3 umemaliza?
Ndiyo.
Haya, soma na cha 5 sasa.
Ndiyo. Wale walio katika kanisa ambao kwa kisingizio cha upendo, uvumilivu au umoja wanakataa kuwa na mtazamo wa Yesu dhidi ya wale wanaopotosha mafundisho ya halisi ya Kristo na maandiko, wanashiriki katika matendo maovu ya manabii wa uongo na walimu
Unasikia? Unaona sasa wale walio katika makanisa.
makanisa.
Huku kwenye kifungo cha 3 wanasema kwamba kuna watu wamekuja na injili iliyopotoka, kinyume na injili iliyokuwa sahihi. Kifungo cha 5 wanasema hao ndio manabii wa uongo na ndio wale wenye kuingia makanisani. Malizia na hicho kifungo cha 5.
Hiki ndicho cha tano.
Umekimaliza?
Ndiyo.
Sasa soma Matendo ya Mitume. Kwanza hii imethibitisha kinagaubaga kwamba wale wenye kuja na injili iliyopotoka, injili ya uongo, kinyume na injili waliopokea wanafunzi wa Yesu, tunawapata ni Wakristo. Na kitabu kinasema hao ndiyo manabii wa uongo.
Sawa.
Hapo Mtume Muhammad hajafika. Sasa Matendo ya Mitume 20:29.
Mstari wa 29 anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawafuatie wao.
Sawa sawa. Hiyo
Anasema mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wakiwa wameathirika na hamu ya kujenga falme zao wenyewe, au kwa kupenda fedha, madaraka au kujulikana.
naam. Naam. Naam.
Kanisa watageuza injili ya awali kama inavyopatikana katika AJ kwa kukana au kudharau baadhi ya kweli zake za msingi, kwa kuongezea mawazo, falsafa na saikolojia ya kumuinua binadamu, kwa kuchanganya mafundisho yake na matendo yake na mambo kama mafundisho ya New Age au uchawi wa kupunga pepo, na kwa kuvumilia maisha machafu yanayopingana na viwango vya Mungu vya haki.
Naam. Sawa sawa. Ndio mambo yanayotendeka kanisani, makanisa zote. Kwa hiyo ndugu yangu, sitakagi mimi nizungumzie kitu kama jazba. Mimi napendaga niongelee kitu kwa ushahidi kamili, nisije nikadhaniwa kwamba niko naongelea kitu kwa sababu ya kukataa au kupinga tu kwa jazba. Siongelei jazba mimi. Mimi naongelea kitu kwa elimu, kwa kitu na uthibitisho. Unaposikia maandiko yanatabiri kwamba injili ya uongo inaweza ikatokea, basi inakusudiwa injili za Wakristo walizokuja nazo.
Okay.
Kitabu kinasema Wakristo wametuletea injili za uongo. Yesu ameacha injili, lakini kukapatikana ingine injili. Na injili hizo kitabu kinasema zinasababisha wao waende kimawazo mawazo, falsafa za kiutu ambazo hazitokani na injili ya Yesu. Hapo Mtume Muhammad hajafika, tayari kumeshapatikana manabii wa uongo waliokuja na injili za uongo. Unasikia ndugu yangu? Sasa tutafute manabii wa uongo wanaotajwa kabisa, hao ni manabii wa uongo kabla ya Bwana Mtume Muhammad.
Sawa.
Soma kitabu cha Mathayo 20 7 7:16.
Mathayo. Okay, Mathayo 7:16 anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti uliozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Naam, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Mtawatambua.
Sasa ruka pale pale, uruke sasa 21.
Ndiyo. 21.
Naam,
Mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni.
simama hapo kwanza. Yesu anaonyesha kama kuna manabii wa uongo watatokea, watakuja wanavaa kondoo, vazi la kondoo, lakini kwa ndani mwao ni mbwa mwitu wakali.
Ndiyo. Ni mbwa mwitu. Ndiyo.
Anapowapa vazi la kondoo, ikiwa na maana kwamba watakuwa na tabia ya upole, watakuja na sifa ya utendaji wema, watakuwa na sifa ya unenaji maneno ya Mungu, watakuwa na sifa ya kimungumungu, wanakuja na maneno yanayopendeza kwa watu. Kumbe ndani mwao ni mbwa mwitu wakali. Wanahubiri, wanasema maneno ya Mungu, lakini hicho hicho wanachokihubiri ndani mwao ni cha uongo. Sasa tuwatambue hao ambao ni manabii wa uongo kama Yesu alivyowasema. Ruka 21. Sio kila mtu.
Ruka 21.
Naam.
Ruka.
Urukie.
Hapo sawa. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu ameshasema kuna manabii wa uongo watatokea, watakuja na mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani mwao ni mbwa mwitu wakali. Ni wanani hao? Ku 21 sasa anasema sio wale wanaonambia mimi ni Bwana ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu anaonyesha kama mmojawapo katika sifa ya maneno watakayokuja nayo, watampa Yesu sifa ya ubwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Sio hao ndio wataingia ufalme wa Mungu. Sasa watakuingia katika ufalme wa Mungu ni kina nani? Twende
Hapa hapa 21.
hapo, uendelee.
Sawa.
Umesoma 21, endelea.
22. 22 anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Unaona hapo ndio Yesu ameonyesha alama yao. Ni wale manabii wa uongo ambao wamekuja kwa vazi la kondoo, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu wakali. Watakuja na sifa ya kumwita Yesu ni Bwana, watafanya ishara kwa jina la Yesu, watatoa pepo kwa jina la Yesu, watatoa unabii kwa jina la Yesu.
Okay.
Ndugu simulizi, tuache jazba, sawa? Usiingii kwa upande wa Uislamu, usiingii kwa upande wa Kristo. Kwa mujibu wa andiko hilo, kwa kutaka kusaidia watu, usisaidie watu kwa upande mmoja, usaidie watu kwa maelekezo ya Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Hao manabii wa uongo kama Biblia inavyotoka kuzungumza, watatoa pepo kwa jina la Yesu, watatoa unabii kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kweli mtume yuko hapo?
Hapana, kutoa pepo kwa jina la Yesu sio mtume.
Sio mtume. Lini mtume alitoa pepo kwa jina la Yesu? Lini mtume alifanya matibabu kwa jina la Yesu? Lini mtume alifanya ishara kwa jina la Yesu? Kitu kama hicho hakuna. Sasa swali, wenye kutoa pepo kwa jina la Yesu ni kina nani? Ni Waislamu?
Hapana.
Sasa tupe tafsiri, ukurasa wa 1738.
1730,
1538.
538.
Watuambie sasa hao manabii wa uongo waliokuja na vazi la kondoo, lakini kwa ndani mwao ni mbwa mwitu wakali, ambao watasema watatoa pepo kwa jina la Yesu, watatoa unabii kwa jina la Yesu, watafanya ishara za hapa na pale kwa jina la Yesu.
Sasa ni manabii wa uongo gani hao? Kama ni Mtume Muhammad tutajua, kama ni Waislamu tutajua, la sivyo tutajua kwa Biblia yenyewe. Soma sasa ufafanuzi wake.
Dalili nyingine itakuwa kutokea kwa manabii wa uongo ambao kama watumishi wa shetani watafanya ishara kuu na miujiza. Yesu anawaonya waumini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo.
Unaona sasa ndugu yangu, kumbe maandiko zote zilizokuwa zinatabiri kwamba kuna manabii wa uongo watatokea, kuna manabii wa uongo watatokea, watatoa pepo kwa jina la Yesu, wanampachikia hapo Mtume Muhammad bure tu. Ni chuki ambazo hazina kichwa, hazina miguu, kwa sababu ndugu zetu hasa waalimu wa Kikristo wameisha pandikiza chuki dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, chuki ambayo haina uthibitisho wenyewe, chuki ambayo haina kichwa na miguu, haina vigezo vya kuwafanya wao wamkatae Bwana Mtume Muhammad. Ni chuki tu ya bure. Unamtia hapo Mtume Muhammad kwamba nabii wa uongo kwa maandiko hiyo, kwa kigezo gani? Kigezo kipi? Kitabu kinasema hao manabii uongo, kinataja kabisa ni wale wenye kujitangaza wa Kristo. Endelea.
Yesu anawaonya waumini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo. Lakini hata hivyo hutenda miujiza, uponyaji kwa wagonjwa, ishara na maajabu, na wanaoonekana kufanikiwa sana katika huduma zao. Lakini wakati huo huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu.
Unasikia hapo ndugu yangu, Wakristo ni manabii wa uongo. Kila ambaye unayemsikia ni nabii, huyu ni nabii, ni mchungaji nabii, basi huyo yuko kwenye mrorongo wa wote wenyewe wanaitwa manabii wa uongo. Mtume Muhammad maskini hajafika, tayari manabii wa uongo wameshajulikana ni Wakristo duniani. Alafu kitabu kinasemaje? Yesu anawatahadhari waamini waaminifu, mujitahadhari na wale wenye kujiita ni Wakristo, hao ni manabii wa uongo, sio Bwana Mtume Muhammad. Sasa aya niko nazo nyingi ndugu yangu za kuthibitisha manabii wa uongo baada ya Bwana Yesu ni Wakristo, waliokuja na injili iliyopotoka ni Wakristo. Niko nazo nyingi, ina kuonja tu, lakini sio ndo mada yetu.
Sawa.
Wanaposema kwamba Paulo alitabiri mujihadhari na yeyote atakayekuja na injili kinyume na injili mlioipokea, basi mumkatae huyo nabii wa uongo. Haikulengwa Bwana Mtume Muhammad, bali imekuja kulengwa ni Wakristo, ndio wapotovu na ndio waliokuja kuleta injili za uongo kinyume na injili iliyokuwa sahihi kwa mujibu wa vitabu vyenyewe, sio mimi. Sasa toa swali lako la kuhusu utabiri wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.